Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-Karim المجيب لكل سائل التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافد وحبائل فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الشريك والشبيه والمماثل وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وبرسالة الحق حامل. اللهم صل وسلم على من سلوكه بأمرك مسنون وأجره عندك غير ممنون وطريق الجنة باتباعه مضمون وعلى الصحب والآل ومن إذا ذكر الحبيب عندهم عليه يصلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مطلع شمس القدم وفاقط رتق العدم وسبيل الملك الأرحم وإمام كل مقدم وأصل نعم العالم وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatunabudi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu na muhimu ya salatul Jumua. Lazima tuseme alhamdulillah. Vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuingia katika mwezi wa Rajab ambao kwamba ni katika al-ashhuril hurum, ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ya kwamba ndani yake fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika mwezi wa Rajab, kwa sababu Rajab ni katika ashhuril hurum. Tukaeleza ya kwamba katika mwezi wa Rajab kulipatikana matukio, kulipatikana vita vya Tabuk. Ni vita ambavyo kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walijitolea kwa wingi mali yao kutayarisha jeshi la Kiislamu kupigana na Maromu. Vile vile katika mwezi wa Rajab Salahuddin al-Ayyubi alikomboa Al-Masjid al-Aqsa kutokana na Mayahudi wa Kiisraeli. Vile vile katika mwezi wa Rajab kulipatikana safari ya Israi na Mi'raj. Na katika safari ya Israi na Mi'raj, zawadi kubwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa ni zawadi ya swala. Tukaeleza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibadati, ametuwekea saumu, ametuwekea sala, ametuwekea zaka, ametuwekea na haji, na akatuwekea ahkam tofauti tofauti. Zote hizi Sayyiduna Jibril alishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamteremshia wahi, isipokuwa ibada ya swala ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandaa safari akamchukua mtume wake sallallahu alayhi wasallam mpaka mbinguni na akamkabidhi swala ambazo kwamba tunaziswali leo. Kwa hivyo ibada ambayo kwamba twaitekeleza mara tano kwa siku ni ibada tukufu, ni ibada ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe aliandaliwa kuipokea ibada kama hii. Kwa hivyo maudhui yetu ya leo tutaizungumzia hii ni swala. Swala ni nini? Ulama wanatuambia as-salatu ni ad-du'a, swala ni dua, swala ni maombi, swala ni kutaka kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika istilahi ya wanazuoni, swala ni kile kitendo ambacho kwamba tunakifanya cha kusimama, cha kurukuu, cha kusujudu. Mwanzo wake inaanza na takbiratul ihram, inamalizika na assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hivyo swala ni maombi kilugha, na swala ni yale mambo ambayo kwamba tunayafanya kila siku mara tano kwa siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaridhisha swala juu ya kila mmoja wetu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake asema ya kwamba swala ni miongoni ya nguzo tano za Kiislamu. Bunia alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah wa iqamu ssalah wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul baiti lilmustati'. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kama hini anatuambia ya kwamba swala ni katika nguzo za Kiislamu. Swala isipopatikana kwa Muislamu atakuwa hajatekeleza nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo swala ni faradhi juu ya kila Muislamu. Waman tarakaha fahuwa kafir, yule ambaye kwamba ataiwacha swala kwa kukusudia, ataiwacha swala na kuitakidi ya kwamba swala si lazima na kwamba swala haiko katika Uislamu, fahuwa kafir, mtu kama huyu atakuwa ni Muislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuonesha ya kwamba swala ni katika nguzo za Kiislamu. Na tofauti kati yangu mimi na wewe na asiyekuwa mimi na wewe ni as-sala. Tofauti yako wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Wao hawana kitu kinachoitwa swala, lakini mimi na wewe tuna kitu kinachoitwa swala. Al-ahdu bainana wa bainahum as-sala. Tofauti ambayo kwamba inatutofautisha mimi na wewe ama inaotutofautisha sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Hii ndiyo difference kubwa kati yetu na kati yao. Ndipo mmoja katika mapasta alikuwa akiwasifu Waislamu, awaambia ile congregation yake katika kanisa lake, asema, don't let a Muslim outpray you, usimwache Muislamu aombe zaidi yako wewe, kwa sababu Waislamu wanaomba asubuhi, wanaomba adhuhuri, wanaomba alasiri, wanaomba magharibi, wanaomba isha. Mimi na wewe Jumapili mpaka Jumapili. Asema Muislamu zama zake zote, wakati wake wowote, hali yake yoyote, ni lazima aswali.
Kwa hivyo nawapatia wasia congregation yangu katika church, usimuache Muislamu aku outpray, fanya ibada zaidi ya Muislamu. Kwa hivyo wasiokuwa sisi wanatambua jambo kubwa ambalo kwamba tunalo sisi Waislamu ni as-sala. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama Waislamu tusidharau swala. Ikhwata al-imani wal-Islam, ni yapi maqasidu sala? Ama hii ni swala imewekwa kwa sababu gani? Ama ni kwa sababu gani tunaswali? Ulama wanaeleza ya kwamba katika maqasidu salati ni iqamatu dhikrillah, ni kusimamisha utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa aqimi salata lidhikri, na muisimamisheni swala kwa ajili ya utajo wangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka swala ili kusimamisha, ili kuinua utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kueleza miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipangilio ya kuweka swala, aeleza ya kwamba hakuna dakika inayopita mpaka yaumul qiyama katika ulimwengu wetu isipokuwa kuna mtu anamsujudia Mwenyezi Mungu, na kuna mwingine anarukuu, na kuna mwingine anasimama, na kuna mwingine anaadhini, na kuna mwingine anakimu. Katika kila zama na katika kila wakati Mwenyezi Mungu namna alivyoiumba dunia kwamba ni duara, ni kwamba anataka kuhakikisha katika kila sekunde jina lake linatajwa. Wa aqimis salata lidhikri, na tusimamishe swala ili kuinua na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo utaona mitume waliotangulia katika mambo ambayo kwamba waliyafanya walikuwa wakiisimamisha swala. Msome Nabiyullah Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah. Rabbana inni askantu min dhurriyyati, ya Rabbi, hakika yangu mimi nimewaacha jamaa zangu, nimemuacha mke wangu na nimemuacha mtoto wangu mdogo, biwadin ghairi dhi zar'in, katika uwanja ambao kwamba hauna makulima yoyote. Nimewaacha katika jangwa, hakuna maji, hakuna kivuli, hakuna chakula. Biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssalah. Ya Rabbi, hawa watu wangu pamoja na kwamba nimewaacha katika mahala hakuna chakula, nimewaacha katika jangwa, nimewaacha hakuna maji, rabbana liyuqimu ssalah, hawa watu wangu ya Rabbi waisimamishe swala. Nabiyullah Ibrahim hakuomba chakula, Nabiyullah Ibrahim hakuomba maji. Jambo la kwanza aliloliomba, rabbana liyuqimu sala, hawa watu wangu waisimamishe swala. Je, sisi tulioko msikitini kwanza, je, mimi na wewe twaswali? Na walioko nyumbani, je, twawasimamia na wao waswali? Je, ukiingia nyumbani wamuomba Mwenyezi Mungu, rabbana liyuqimu sala, hawa watu wangu ya Rabbi wajalie na wao waisimamishe swala. Je, dua kama hii tunayo? Mwangalie Nabiyullahi Isa alayhi salam.
Pale mamake alipomzaa watu wamemzunguka, wamwambia mamake Nabiyullahi Isa, ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, ewe ukhta Harun, leo umekuja na mtoto na babako hakuwa na mwenendo mbaya, familia yako haikuwa na mwenendo mbaya. Mamake Nabiyullahi Isa baada ya kupitika mazungumzo pamoja na wale watu waliomzunguka, fa asharat ilayhi, akawaishiria wale watu ambao kwamba wamemzunguka. Fa asharat ilayhi, wakamuuliza kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na Nabii Isa ambaye kwamba umembeba mtoto wa siku 2, wa siku 3, wa wiki moja, tutazungumza naye vipi? Mwenyezi Mungu akamtamsha Nabiyullahi Isa, qala inni abdullah, hakika yangu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, Mwenyezi Mungu amenipatia mimi kitabu. Waja'alani nabiyya, na akanijalia mimi ni mtumi. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, na akanijalia mimi nimebarikiwa mahala popote nilipo. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na Mwenyezi Mungu akanihusia mimi ni swali na nitoe zaka ma dumtu hayya, madamu mimi nina uhai. Sayyiduna Isa atamka hali ya kuwa yeye ni mchanga, ya kwamba wa ausani bisala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenihusia mimi ni swali. Kwa hivyo katika maqasidu sala, la muhimu na kubwa zaidi, wa aqimi salata lidhikri, na tuisimamishe swala kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala ni silatun bainana wa baina rabbina, swala ni mafungamano yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Leo twalalamika tuna matatizo, twalalamika mambo hayaendi, twalalamika ya kwamba twadhulumiwa, lakini hakuna mmoja wetu ambaye kwamba anazingatia ya kwamba mwenye kuondoa matatizo ni Allah, mwenye kuleta neema ni Allah, mwenye kutusaidia ni Allah. Kila mmoja wetu amemfanya Mwenyezi Mungu ni last resort, badala ya kumfanya Mwenyezi Mungu ni first option. Leo ukipatikana na matatizo, kwanza utajaribu kuyatatua, yasipotatuka nimemwachia Mwenyezi Mungu. Leo mtu amekudhulumu, kwanza utakwenda kwa raisi, utakwenda kwa gavana, utatafuta mapolisi. Mambo yasiponyoka, nimemwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuwa ni last resort. Baada mambo yote yamefeli, kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba yeye ndiye aliyekuwa afaa awe ni first option. Ikhwata al-imani wal-Islam, katika maqasidu sala ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea swala ili kutengeneza akhlaqi zetu, tahdhibul akhlaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia swala ili kutengeneza akhlaq. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar. Swala inakataza maovu, swala inakataza machafu, swala inakataza munkar. Na pengine utajiuliza, kwa nini twaswali lakini munkar uko pale pale? Kwa nini twaswali lakini fahsha iko pale pale?
Kwa nini twaswali na uzinifu waendelea? Kwa nini twaswali na machafu yaendelea? Ni kwamba hatujaswali. Maneno maarufu ya al-Imamu al-Ghazali asema, in kanat salatuka la tanhaka anil fahshai wal munkar fa innaka lam tusalli, ikiwa swala yako haikukatazi fahsha, haikukatazi machafu, haikukatazi munkar, fa innaka lam tusalli, ni kana kwamba haujaswali, kwa sababu lengo halijapatikana. Lengo la kuswali ni pale tunapomaliza kuswali, wewe ni mtu bora zaidi. Pale unapotoka msikitini ushamaliza kuswali, kama ulikuwa ni mrongo, sasa si mrongo tena. Kama ulikuwa ni mzinifu, sasa si mzinifu tena. Kama ulikuwa ni dhalim, sasa hudhulumu tena, kwa sababu lengo ni kutengeneza akhlaq. Lakini ikiwa akhlaqi zetu hazitengenezwi na swala, hakuna mahala pengine tunaweza kutengeneza swala, kwa sababu hii ni swala imewekwa kutengeneza tabia zetu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Katika maqasidu sala inatufundisha discipline, inatufundisha punctuality, inatufundisha kuweka wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imefaridhiwa juu ya waumini kitaban mawquta, ina wakati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka swala kwa wakati kutufundisha mimi na wewe discipline. Mambo yetu tuyafanye kwa wakati, tusiwe ni wenye kuchelewa katika mambo yetu. Katika maqasidu sala, ulama wanatueleza vile vile ni kwamba swala inaleta sakina na tumanina. Yule ambaye kwamba anadumu na swala atakuwa na utulivu. Yoyote ambaye kwamba atakuwa kwenye swala anadumu, atakuwa na sakina katika maisha yake, hata kama ni maskini. Atakuwa na tumanina katika maisha yake, hata kama hana cheo, kwa sababu alidumu katika swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa akiwa anababaiko. Leo yuko huku, kesho yuko kule, hana msimamo. Idha massahu sharru jazua, pindi anapopatikana na kitu chenye kumharibia mambo yake, anapopatikana na shari, utamkuta ya kwamba jazuan, mtu kama huyu hana pa kwenda, anaenda kwa huyu, anaenda kwa yule, anababaika, hafikirii kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha massahu alkhairu manua, na pindi anapopata kheri, pindi anapopata neema husahau, anakuwa ni bakhili, anasahau kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Illa almusallin, isipokuwa wale ambao kwamba wanaswali. Yule anayeswali hababaiki, yule anayeswali hapati tabu, kwa sababu swala imemuunganisha na Mwenyezi Mungu, hababaiki. Leo sisi tunaoishi duniani, Waislamu wa leo, mambo yetu yote yanatubabaisha. Tukiwa tuna furaha tunababaika, tukiwa tuna huzuni tunababaika. Ni kwa sababu hatuna mafungamano na swala, ni kwa sababu tumekataa kuswali, hatujaweka sila bainana wa baina Allah.
Katika maqasidu sala, ulama wanatuambia ya kwamba swala ni opportunity yangu mimi na wewe kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukitaka kuzungumza na mkubwa yoyote, umweleze matatizo yako ama umweleze shida zako mpaka appointment, na unaweza umpate na unaweza usimpate, lakini hakuna mkubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi opportunity mara tano kwa siku tuzungumze na yeye. Mara tano kwa siku. Ni mkubwa gani atakupatia wewe nafasi uzungumze naye mara tano kwa siku? Ni mkubwa gani? Hawa wakubwa hawazungumzi na watoto wao mara tano kwa siku, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia mimi na wewe nafasi mara tano kwa siku uzungumze na yeye. Una shida gani? Umueleze yeye. Una tatizo gani? Umueleze yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Hii ni swala nimeigawanya baina yangu mimi na baina ya mja wangu vipande viwili. Pale mimi na wewe tunaposimama katika swala tukasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anakuambia hamidani abdi. Arrahmani Rahim, Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi. Maliki yaumiddin, majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi katika swala zetu. Je, mimi na wewe fikra zetu ziko katika swala? Pale unapoleta takbiratul ihram, Allahu akbar, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ile dua ulistiftah, pale unapojihudhurisha katika swala, je, uko? Hal anta hadhir am ghaib? Je, wewe uko katika swala? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kuzungumza na wewe. Ikhwata al-imani wal-Islam, tukimalizia mambo mawili. Jambo la kwanza, tukio lililotokea Kisii ya walimu kuwafundisha watoto ama kuwaangalia watoto wanafanya mambo ya kaumu Lut, mambo ya ushoga. Haya ni mambo yamerekodiwa wazi, na wale walimu sita wametiwa ndani na watafutwa kazi. Lakini bigger picture, picture ambayo kwamba ni kubwa zaidi, wale ni watoto. Ikiwa jambo lile wameweza kulifanya under supervision ya walimu, je, wakiwa peke yao? Ikiwa wamelifanya mbele ya walimu, je, wakiwa peke yao? Na kama tunavyoeleza kila siku, mambo haya yashaingia katika mujtama. Haya mambo ya kaumu Lut, LGBT, ni mambo yashaingia. Kuna novels ambazo kwamba twazisoma katika shule zetu zina promote LGBT. Kuna vitabu ambavyo kwamba viko katika syllabus zetu zina promote LGBT. Sasa sisi wazazi, je, twajua watoto wetu wasoma nini skuli? Twajua vitabu vao ndani yake kuna nini?
Twajua shule walimu wawaambia nini? Jambo la pili ni directive ambayo kwamba waziri wa education ameitoa ya kwamba shule zianze 8 am na zimalizike 3:45 pm. Jukumu hili ni jukumu la wazazi, si jukumu la walimu. Walimu wamefanya extra class, ni mahala pa kuwanyonya wazazi. Kuanzia saa 12 mpaka saa 2 ni mahala pa kuwanyonya wazazi, milking cows. Wamefanya ni kitega uchumi, lakini serikali na curriculum na constitution inasema 8 to 3:45. Na waziri amesema kwa nini 8 to 3:45? Asema we are subjecting our students to unnecessary studies after time. Tunaharibu akili zao, tunawachokesha. Mtoto asome kuanzia saa 12 mpaka saa 12, asoma nini masaa 12? 12 hours asoma nini? Saa 12 mpaka saa 12. Watoto wainuka saa 10, wengine wainuke saa 11 alfajiri, wamepangana barabarani, wasoma nini skuli? Mrauko huo ni wa nini? Fanya research dunia nzima. Nimeangalia katika Guardian UK, kwa wiki Monday to Friday wanasoma 32 hours and 30 minutes. Monday to Friday 32 hours and 30 minutes, approximately masaa 6 kwa siku, Monday to Friday. Na hii ni trend iko dunia nzima. Dunia nzima wanasoma Monday to Friday. Kama watu wameingia saa 2 nje wanatoka saa 9 na robo. Kama waingia saa 3 asubuhi wanatoka saa 10 kasorobo. Na nchi zile zinaendelea, nchi zile teknolojia yao iko juu, nchi zile wasomi ni wingi, madaktari ni wingi, maprofesa ni wingi. Huku kwetu watoto wasoma alfajiri mpaka saa 8 usiku, lakini twafeli hivyo hivyo, hatuendelei hivyo hivyo, madaktari watuua hivyo hivyo, mainjinia wetu hawana wajualo. Leo Kenya twajenga mabarabara, mainjinia watoka nje. Hao wanaosoma masaa 6 kwa siku ndio wenye kutujengea barabara. Sisi tunaosoma masaa 12 kwa siku hatujui hata kutengeneza kibiriti. Hii ndiyo hakika. Kwa hivyo directive hii ni serikali wameitoa, na ni directive ambayo kwamba iko kila mahali, na mfano mzuri ni Wachina. Wachina wanasoma 7 to 7, saa 1 mpaka saa 1 usiku, lakini hapa katikati kuna masaa 4. Ile kailula Wachina wana masaa 3, watoto wanaruhusiwa waende nyumbani to take a nap, waende wakapumzike kidogo. Kwa hivyo yale masaa vile vile yamepungua. Kwa hivyo jukumu hili ni la wazazi. Sayyid Muhdhar Khitami aliwahi kwenda katika hizi meeting za wazazi, akaeleza ya kwamba skuli zaanza saa 2 mpaka saa 10 kasorobo. Mmoja katika mwanamke akamrukia akasema, huyu hata mtoto wake hasomi katika hii shule. Wazazi wakiulizwa, je, watoto waingie saa 12 kama zamani ama saa 2? Wazazi wenyewe wasema saa 12. Watoke saa 10 ama saa 12? Wazazi wenyewe wasema watoke saa 12. Kwa hivyo jukumu hili ni la wazazi. Wasiposoma skuli wataingia peponi hivyo hivyo, na kusoma skuli si garantia kwamba wataingia peponi. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza tutakaloulizwa yawma al-qiyama ni swala, sio English, sio Kiswahili, sio biology, si physics. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عاداها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.